Uchebe anaendelea kuonesha kwa kiasi gani kuwa amezama kwenye penzi jipya na mrembo Agnes. Of course, hii sio habari mpya sana kwako kwa sababu pengine unafahamu, tumekuwa tukikufahamisha hapa karibia siku kadhaa kwa vile ambavyo Uchebe anaposti picha akiwa na mrembo huyu, lakini caption zake anazoandika ikiwa ni kama kutamba tunasema, anaonekana ni mtu ambaye sasa hivi hana stress baada ya ndoa yake kuvunjika na Shilole, na yeye akaingia kwenye haya mahusiano mengine. Lakini unafahamu vile vile Shilole naye alikuwepo huko vacation na mpenzi wake ambaye anadhaniwa mpenzi wake kutokana na vile vitu ambavyo Shilole anaviandika yeye mwenyewe. Wamekula good time huko na nadhani amerejea kwa sababu leo nilikuwa namuona anatumbuiza pale kwenye uwanja wa Mkapa kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi ambapo Mheshimiwa Rais alikuwepo pale kwa ajili ya kuhutubia ama kuendelea kumwaga sera zake. Sasa wakati haya yote yanaendelea, RayC yeye ameamua kutangaza nia ya kutaka kuolewa na Uchebe. Alichokifanya, ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu kwenye caption akaandika tangazo, nataka kuolewa na Uchebe, and then akamtag Shilole. Kilichofuata kwenye comments hapa, asilimia kubwa ya wanaume ambao wamemfollow wanacheka, alafu wanajaribu kumkejeli ama kumtania hivi kwamba sisi hautuoni mpaka uhangaike na Uchebe, tupo kila siku kwenye peji yako hapa, tuna comment, tumekufollow, tuna like picha zako, kwa nini utuchagui sisi? Unanipata vizuri? And of course utaelewa kwamba hata RayC anaandika kitu kama hiki, nadhani inaweza kuwa ni utani kutokana na watu sasa hivi wamekuwa wanaona ni kama game inachezwa kati ya Shilole na Uchebe, kwa sababu kila mtu anatamba kimpango wake, kila mtu anaandika vijembe kimpango wake, na kila mtu ameingia kwenye mahusiano mengine mapya kimpango wake. So watu wanaona kama kuna ushindani ambao unaendelea kati yao, na unaweza ukaona hilo kwa vile ambavyo wao wenyewe wanaviandika huko. So RayC ameamua kama aingilie kati hivi na kutaka kuchangamsha genge tu kwa kutangaza nia kwamba anataka kuolewa na Uchebe. Kuna huyu shabiki amemwandikia, kwani sisi wanaume tulioko kila siku hapa utuoni au unataka sababu tu tukublock jamani? Mwingine ameandika looking beautiful RayC, natamani hiyo nafasi unipe mimi, mbona unachelewa sana? Mwingine ameandika sasa unaenda mbali kote huko kwa Uchebe wakati mimi nipo hapa kila siku, nipe nafasi basi mimi nikuweke ndani. Mwingine ameandika unavyoonekana ni kama una miaka 18 fulani hivi, yaani tena ninavyosikia unasema unampenda Uchebe, nazidi kusikia wivu. Rosaria ameandika Chinese, akiweka na emoji ya kikopa hivi. Mwingine amemwandikia jamani, kwani shida nini dada RayC? Sisi kila siku tunalia hapa, tunakukubali, tunakupenda, kwa nini umchague Uchebe? Utakula makofi bure. Unaona? Mwingine ameandika kwamba unataka kupigwa ama unamaanisha nini? Nyinyi wanawake mbona kama mridhiki? Wanaume tumejaa tele hapa, unaenda kuhangaika kwenda kutafuta watu wa vipigo. So unaona kabisa hizi ni kejeli ambazo watu wanamletea RayC hapa baada ya kutangaza hii nia yake ya kusema kwamba anataka kuolewa na Uchebe. Anyway, niambie una mtazamo gani, unaichukuliaje hii na unazungumziaje kinachoendelea mtandaoni kati ya Shilole na Uchebe? Share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.